Hii ni Mtoro TV.
Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Awali ya yote ni washukuru waandishi wa habari kwa kutuitikia na kuja kuchukua taarifa yetu hii kwa umma ili muifikishe kama ambavyo mnafanya kila mara, na sisi tunawashukuru kwa kazi yenu nzuri ya kutufikishia taarifa zetu kwa Waislamu nchini lakini na Watanzania kwa ujumla. Leo hii tuna tamko hapa la kutoka kwa Baraza la Ulama ambalo ndilo nimepewa idhini na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kuwa mimi niwe msomaji wa kulisoma tamko hili. Na tamko lenyewe linasema: taarifa kwa umma. Baraza la Ulama katika kikao chake kilichofanyika tarehe 1 na 2 Februari jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali limetengua uteuzi wa Sheikh Alhadi Musa Salum kama Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo tarehe 2 Februari 2023. Wakati huo huo, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali amemteua Sheikh Walid Alhadi Omar kukaimu nafasi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo tarehe 2 Februari 2023. Tamko hili limesainiwa na Sheikh Hassan Said Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama. Kwa hivyo, waandishi wa habari, hiki ndicho tulichowaitia taarifa hii kwa umma kutoka katika kikao cha Baraza la Ulama kilichokaa kwa siku mbili, tarehe 1 na 2, katika mambo yake mbalimbali ambacho kikao kimejadili ilikiwemo na suala hili, na hiyo ndiyo taarifa ambayo tumewapatia muipeleke kwa umma. Tunawashukuru sana, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu wanahabari, tunashukuru kwa kuja leo. Hatutokuwa na maswali mpaka wakati mwingine. Tunaotakia kazi njema. Ruksa kwa sasa imetolewa ili labda kwa wale ambao hawa meza kuu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi niliyoko mbele yenu hapa ni Sheikh Hassan Saidi Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Hivi punde mmesikia taarifa yetu kwa umma juu yaliyojiri katika kikao cha Baraza la Ulama BAKWATA Taifa kilichofanyika hapa kwenye ukumbi huu kwa muda wa siku mbili kujadili mengi. Hakika yaliyojadiliwa ni mengi, sio hili peke yake, lakini mwishowe tumefikia kutengua uteuzi wetu kwa aliyekuwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salim, akawa tumemtengua kile nafasi yake na badala yake Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa mujibu wa katiba, yeye ndiye anayekaimisha, amemteua Sheikh Walid Alhadi Omar kuwa kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Na kushotoni kwangu yuko Sheikh Hamid Masud Jongo ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulama. Lengo langu lilikuwa kuwatambulisheni Sheikh, labda nimpe nafasi asalimie na kuzungumza machache.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa jina naitwa Walid Alhad Umar Kawambwa. Niko hapa kwa ajili ya kupokea uteuzi wa Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali ambaye ndiyo Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Lakini kikubwa ni kusema tu namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisaidie kutekeleza uteuzi huu uliokuja kwa nadhara yake bwana mkubwa huyu. Lakini kama inavyojulikana, lengo la uteuzi ni kuweza kumsaidia katika yale ambayo kwamba ameyapanga kusaidia jamii ya Waislamu Tanzania, lakini na umma wote kwa ujumla. Kikubwa ni hiko, namuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe kwa fadhila zake kukaimu nafasi hiyo kwa kiasi atakachonijalia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.